Alipokuja kwa mara hii akasema maneno haya si ya kweli, hatujafanya uadilifu na insafu, yeye hajasema hivyo. Sasa hapa cha kusema ni kwamba tuseme hajasema, na maukifu yake ni maukifu ya mashehe zake baadhi ambao wao wanaona picha zote za photography ni haramu ila taswiri ya moving camera kwa ajili ya mihadhara peke yake. Kama itakuwa ni hivi, basi tunawaomba mfanye tauba, mtake msamaha kunako picha ambazo mmezipiga nje na nadwa na mihadhara. Mtangaze waziwazi kwamba basi hapa mliteleza, mlikosea. Yeye mwenyewe wakiwa kwenye hafla sehemu mbalimbali, sehemu ambako si mihadhara. Wengine wapo kina Al Magharibi wamejisawirisha wakishuka kwenye ngazi, sijui wakitembea wakienda wapi, au picha walizisawirisha kuwasawirisha mashehe na Waislamu pale alipokuja mgeni Dr. Badr, imamu wa haram ya Makka, kwa sababu pale hakukuwa mihadhara. Picha zile ambazo zimeenea za kwenu nyinyi shabab, wanafunzi wenzetu, basi mtake msamaha kwamba mlikosea, na nyinyi mnaona taswiri ambazo zinafaa ni zile za maslahi yaliyotajwa na Sheikh bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi peke yake. Na muahidi Waislamu kwamba picha ambazo ziko nje na mihadhara hazitoendelea tena, hazitokuwepo tena. Na sisi kwa mlango huu tutaahidi kunyamaza kama tulivyonyamaza pia hapo nyuma, kwa sababu kilichotupelekea kuzungumza pia ni ile kuona sasa jambo hili limefikia mahala ambapo sipo, mkiwasawirisha Waislamu, mashaikh, watu wakiswali wakifanya hivi nje na mihadhara, kwenye hafla siku ya Eid, majadiliano tu ambayo ya kawaida, mkishuka mahala fulani nje na mihadhara, muahidi Waislamu. Na sisi pia tutasema yalla, hatutaongea tena kama mtabaki kwenye kifungu hiki kwamba mtarekodi tu mihadhara, kwa sababu sisi kama alivyosema hatujafika mahala hapa kuzungumza isipokuwa tumeona jambo limeshtadi, limekuwa sasa limekuwa sio tena. Kwa kama itakuwa ni hivyo kwamba wewe hauna msimamo huu ambao tumesema sisi kwamba kinachodhihirika kwenye kalima zako ni kwamba sasa watetea picha za photography zote kwamba haziingii kwenye tahrimu, la sivyo iwe kwenye upande wa pili kwamba wewe unaruhusu, wewe na jamaa zako kina Al Magharibi na wengine kina Mujtaba au Abu Mujtaba, mwenye wiwa anaitwa kitu kama hicho, ambaye naye ametoa maneno ya kashfa, nitayashiria hapa, akisema kwamba wanawachuoni wanasema jambo hili khilafia, alafu anakuja mtu kutoka madongo kuporomoka huko, baadaye akasema wamachinga wa elimu. Sisi sasa tumetoka kwenye madongo ya kuporomoka huko, sisi ni wamachinga wa elimu. Sisi ambao tunaonekana tunawatusi mashehe, tunawakebehi mashehe. Hawa ni katika wanafunzi wa Allah. Kwa hiyo ima iwe hivi, ima iwe hivi. Na pia kama alivyoashiria Al Magharibi kwamba je, wanaojuzisha taswiri wamekhalifu nasi? Kuna maneno fulani aliya comment katika majlisi ya kwanza tuliyofanya majuzi, akauliza maswali, je, masala haya ni ijtihadia au ghairi ijtihadia? Yani nijibu, je, ijtihadi hapa ni saigh au la? Ijtihadi hapa ipo yaruhusiwa au hakuna? Je, maulama wanaruhusu taswir khalafu nas? Akaweka alama ya kuuliza, je, wanaruhusu na dalili? Lakini alifanya haraka kwa sababu ilikuwa ni kikao cha kwanza, na haya yote tulijibu katika majlisi ya pili na ya tatu. Aliyaharakia mambo. Hili jambo linajitokeza wakati mwingine, kwa tulaumu sana.
Yupo pia mwingine anaitwa Benta akasema Soloka, anaitwa Benta ni jamaa yangu namfahamu, kaandika Soloka, aliweka status akasema Soloka anahitaji kusoma namna ya kuamiliana na masuala ya jitihadia, na haya nitazungumza hapo mbele, lakini nikiwakumbusha kwamba haya yote tuliyaeleza katika vikao vyetu. Je, masala haya ni ijtihadia au ni khilafia? Naam, khilafu ipo, lakini khilafu hiyo ikoje? Kama alivyoeleza Sheikh Al-Allama Salih bin Fawzan Al-Fawzan kwamba masala haya si ijtihadia, masala haya ni khilafia na nasi ipo, wala ijtihada maa nas, wala hakuna kujitahidi pamoja na kuwepo nas. Lakini wapo maulama walijitahidi lakini wakakhalifu nas, na wao wana ujira katika hilo. Na nikasisitiza na kieleza pia kwamba sisi hatuwezi kulaumiwa kwamba eti tumepata ujasiri wa kuwakosoa maulama na mashaikh. Sasa hii sio tarbia ya kisawasawa ya kielimu, sio malezi ya kielimu hayo, eti kwamba ukiyaongea maneno ya ulama hivi unalazimishwa kwamba wewe umejikalifisha au unawakosea adabu maulama, upata ujasiri kuwakosoa maulama na mfano wake. Tayib, wengine wakawa wanatutumia maneno ya Sheikh Arafat Muhammadi hafidhahullah taala, Sheikh Abbas Al-Jauna, wakisema kwamba jambo hili mashekhe wenyewe tangu zama zao kina Sheikh Rabi walikuwa wanafahamu, wako mashaikh ambao wanaona taswiri ni jaiz na hawajawahi kukatazana kuwekeana mihadhara na mfano wake. Kwa hiyo shababu, msiwe na haraka na mfano wake. Sasa sisi tukisema kwamba tuchukue maneno haya ambao wao wakisema masala ijtihadia, alafu tuje tuyaoanisha na maneno ya Sheikh Ubaid, labda maneno ya Sheikh Fauzan, akisema maneno haya, akisema kwamba masala ya taswir ni haramu na si masala ijtihadia kwa sababu kuna nasi na mfano wake. Haya, tutaonekana vipi? Ni mkitutumia sauti hizi za hawa mashehe, sisi tuwatumia sauti za Sheikh Fauzan, Sheikh Ubaid al-Jabiri, An-Najmi, Al-Jami rahmatullahi ta'ala alayhim. Je, tutakuwa tunaenda sawa sawa hivyo? Hapana. Kwa ndio maana tunatumia sauti tunazipokea, sisi tunaendelea kuzungumza, si kama hatuzioni. Wao kinitumia hizi na mimi kutumia Sheikh Fauzan akisema masala ya ijtihadia, kuna nasi ya wazi, taswir ni haramu. Fatwa lujna daima kwamba masala haya yatakana watu wanasiane, tuachane na masala haya. Wa Sheikh bin Baz na mfano wake si sawa. Lakini niliorodhesha pia vitabu ambavyo vinabainisha kwamba rudud dhidi ya watu ambao wanafanya taswiri si sawa. Sisi kazi yetu ni kuzungumza kile ambacho kinaonekana kina mashiko.